Kumekuwa na mvutano na maneno mengi kidogo katika mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Sheikh Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya jana alipokuwa amepata mwaliko sehemu ya Dar es Salaam wakati maaskofu wa kanda ya Dar es Salaam wakiwa wanasimikwa. Na baada tu ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, alizungumza na akatoa kauli ya kwamba anafurahishwa sana na utaratibu ambao unafanyika katika kanisa la Roman Catholic, lakini kuhusiana na namna gani wanampata askofu. Sasa wakati anazungumza hicho akasema anakerwa sana na namna ambavyo watu wanajiita tu mtaani kuwa ni maaskofu. Sasa kauli hiyo imeonekana mtaani kama ni kejeli fulani na watu wengi wameitolea maoni tofauti tofauti. Tunaye Sheikh Ahmed Kanda Umma ambaye ni shekhe kijana kabisa na amekuwa akitoa mafundisho mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini katika makongamano mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Bila shaka umesikia kauli ambayo Sheikh Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alizungumza, lakini pia na mvutano ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na namna alivyozungumza kwamba anachukizwa sana na namna ambavyo watu mtaani wanajiita maaskofu na maaskofu wao ni wa mtaani. Kauli hii wewe uliipokeaje, lakini pia unaizungumziaje?
Ili ikae sawa sawa katika kulieleza uzuri kabisa. Katika Uislamu pia uko utaratibu wa mtu kufikia nafasi ya kuitwa huyu shekhe, huyu ustadh, huyu doktor. Yani hizi zote ni nafasi, hizi zote ni daraja. Daraja hizi mtu afikii hivi hivi tu, hufikia kwa kusomeshwa. Nani aliyokusomesha? Ili mpaka huyo aliyokusomesha ikathibitika kwamba kile ulichokichukua watu wakasema huyu sasa ni mjuzi. Kwa nini nasema hivi? Nayasema haya kwa sababu mwalimu wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefundisha, aliyowafundisha ni masahaba, ambao masahaba ndio watu wa karibu sana wamesoma ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume mwalimu wake yeye ni Jibril, ndio alikuwa anakuja anamsomesha. Alipomsomesha Mtume akawasomesha masahaba, masahaba wakasomesha tabi, tabi wakasomesha tabi, tabi, mpaka mwisho wa siku, mpaka ulama wanawachuoni, mpaka unakuja kuwapata mafukaha. Yani wote hawa unaona kabisa wamesomeshwa. Nimesomeshwa na mtu fulani, baada ya kusomeshwa na mtu fulani ikafikia hadi sasa huyu mtu fulani kuna kitu akanipa mimi kinaitwa ijaza. Ijaza maana yake mwalimu amekuthibitisha kwa kule kusomesha kwamba mwanangu umekuiva, yani upo sawa sawa. Na hili nalisemaje? Naisema nukta hii nikiwatazama wale ambao waliothibitika kikweli kweli ambao ni masahaba. Mtume alisema Abubakar ndio khalifa. Baada ya Abubakar akaja Sayyidina Umar. Alipokuja Sayyidina Umar akaja Sayyidina Uthman. Baada ya Uthman akaja Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hawa wote hawa ukiwatazama Mtume aliwabashiria kwamba hawa ndio watakuja kuwa maamiri, watakuja kuwa viongozi. Umeona kwamba Mtume mwenyewe ametoa tayari, amewasimika, amewapa ijaza kwamba hawa watakuja kuwa ndio wasimamiaji wa kuwaongoza watu katika mifumo ya dini. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wamerithi nini? Wamerithi ilmu. Ilmu ndio kitu kikubwa sana katika vitu vilivyokuwa kikubwa sana. Na elimu ili uipate vizuri, elimu lazima iwe na miiko yake, ina taratibu zake, lakini pia ina stage zake, kwamba mimi nimepitia hapa, nikapitia hapa, nikapitia hapa. Nitatoa mfano mimi mwenyewe ambaye leo hii wewe unanioji. Mimi pia nimesomeshwa na mashekhe zangu. Wakati chini unasomeshwa, nimesoma kwa shekhe fulani, nikasoma kwa shekhe fulani, wakina Sheikh Adam alhamdulillah, wakina Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, wakina Sheikh Muharram Mzwa, hilo hilo hilo, wakina Sheikh Ali Muhyiddin Mko, wote hao ni nani? Ni mashekhe zangu ambao mimi nilifanya nini? Nilisoma.
Labda uliweke wazi kwa lugha ya kawaida, maana inawezekana mwingine asikuelewe unaposema kusomeshwa. Je, ulipelekwa shule au ulifundishwa? Yani hicho, au ulisimikwa?
Kuna utaratibu wa kwenda madrasa, lakini pia kuna darsa za nyumbani. Mashekhe huwa wanasomesha darsa nyumbani, lakini pia kuna utaratibu pia wa kwenda katika vyuo maalumu. Kuna markaz Ya Kiislamu iko pale, lakini pia kuna vyuo vingine kama kuna Ihya ipo Mtongani, lakini pia kuna vyuo mbalimbali ambavyo unakwenda katika chuo kile unakwenda kusoma. Mwisho wa siku ima utaanza utapata kusoma utaratibu mzuri, lakini ulianzia kwa mwalimu wako chini huku, ulianza akakusomesha alifu, ile alifu mpaka ukafikia kwenye kiwango kidogo. Sasa una macho, ulipofikia macho kuona vizuri, sasa unakwenda kukitafuta cheti. Cheti hicho utakipata sasa katika vile vyuo ambavyo vinajulikana, ndio utakwenda kama Ihya au utakwenda Markaz. Na Mwenyezi Mungu akikujalia, kuna wengine wanatoka Markaz pale akiwa na cheti cha thanawi. Cheti cha thanawi maana yake ni sawasawa mtu kidogo anaonekana huyu ana mwanga, anakwenda kusoma chuo kikuu cha Azhar kiko Misri, atakwenda kusoma huko fani ya jami, atakwenda huko, manake anasimikwa kweli kweli. Akirudi huku sasa, huyu tayari tunamuita ima tutamuita alim au ima ataitwa doktor. Manake ameanzia katika fani, katika utaratibu wa kwanza, stage kwa stage, mpaka kufikia katika nini, katika namna ya kuwa huyu sasa ni shekhe, amekamilika, anaonekana anastadili. Na ndio maana hata sisi, hata mimi mwenyewe, ule mfumo wa kuanza alifu, tulianza alifu mpaka unafikia wakati unasomeshwa na mashekhe sasa darasa, manake mashekhe wana utaratibu. Mashekhe wengine majumbani kwao ndo anaweka darsa. Kuna darsa zile za halakati zile, wengine msikitini unakwenda unahudhuria darsa zile, unasoma kwa kiasi Mungu anachokujalia. Ikifikia wakati mwalimu anasema sasa huyu amekwiva, amekwiva kweli kweli, ndio imma Ijumaa unapewa leo toa hutuba ya Ijumaa. Yani mwalimu anakutazama, imma leo sasa simama utoe mawaidha kwa watu tukuone, anakupima. Lakini huku katika kukupima kuna vitu vingi vya kupimwa. Unapimwa namna gani unaweza kuzungumza na watu, maneno yako yapoje. Manake kuna wakati mwingine unafundishwa hikma. Nitakupa kisa kimoja cha watu wawili walikwenda kusoma. Walipokwenda kusoma watu wawili hawa wakasomeshwa uzuri kabisa, masomo ya ndani kabisa, wakaiva kabisa. Nikizungumzia somo manake kuna masala ya kisheria, masala ya kifiki, masala ya sira, masala ya nini, ya lugha na nini, wakasomeshwa vizuri kabisa, wakaiva. Baada ya hapo sasa mwalimu akawaambia, sasa mmekuiva katika masala ya kiilmu, naomba niwape miezi kama mitatu, kuna somo la hikma nataka niwafundishe. Mmoja akasema, shekhe, ushanisomesha mimi ya ilmu tayari nishaipata, ngoja niende tu. Mwingine akasema hapana, mimi nitabaki. Basi yule mwingine shekhe akamwambia, mimi nimekupa, nenda kasomeshe. Kweli akaenda yule bwana, kufika katika mji wao. Alipofika tu katika ule mji kwao hapo alipotoka, akawakuta watu. Sasa unajua watu dini hawana, watu wanaabudia mambo mabaya mabaya. Mwingine anaingia msikitini, akiingia msikitini ana vitu vichafu, hajui kukoga, hajui kukoga majosho ya janaba. Yule bwana alipofika tu kwa mara ya kwanza, akashika maiki akaanza kuwatoa maneno ya kejeli na maneno ya matusi, kuwatukana. Nyie hamjui, mnaswali mkiwa wachafu hivi na hivi, maneno mabaya kabisa. Kilichomkumba yule shekhe, alipigwa mikwaju. Watu walimpiga mikwaju ya kisawasawa na kumwambia, katika mji wetu wewe toka, utufai hapa, hutakiwi kukaa, katafute mji wako. Huyu kakosa nini? Kuna kitu kinaitwa hikma. Kakosa nini? Kakosa hikma. Yule mwingine akakaa miezi mitatu kwa mwalimu. Aliporudi sasa katika mji wake, maanake miji ilikuwa tofauti, akakaa nao wale wazee darasani, anaona hawajui, akaanza kuwaelekeza, jamani, Uislamu uko hivi, mtu anatakiwa kukoga hivi. Watu wale walielewa, walipoelewa mji ule ukatapakaa vizuri. Kwa sababu gani? Alitumia hikma. Mshairi mmoja akasema, laisa alyatimu alladhi qad mata walidu bali alyatimu yatimu alilmi wal adab. Alisema yupi yule ambaye yatima ambaye amefiwa na wazazi wawili? Akasema yatima ni yule ambaye aliyokosa elimu na adabu. Yani yatima ni yule ambaye amekosa elimu na adabu. Unaweza ukajiona msomi, lakini kumbe bado wewe sio msomi. Usomi maana yake Mungu akuteue, lakini usomi uambatane na adabu.
Ukiingia katika upande wa Kikristo, ili uwe askofu maana yake umesimikwa kwa ajili ya kusimamia baadhi ya wachungaji kwenye zoni fulani ama mkoa fulani. Sasa kama ndivyo, unaamini kwamba kuna mashekh, kuna maaskofu ambao ni wa mtaani?
Nirudi tena mie katika utaratibu ule ule. Katika mfumo wa Kiislamu pia unaona kuna mashekhe wa kata, kuna mashekhe wa wilaya, kuna mashekhe wa mikoa. Alafu anakuja bwana mkubwa mufti.
Alafu kuna hayatul ulama, kuna jopo la wanawachuoni ndani ya mji wetu wa Tanzania, tukiwa tunaongozwa na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair. Yeye ndio mufti mkubwa, yani yeye ndio shekhe mkubwa. Hakuna shekhe Tanzania isipokuwa yeye ndio shekhe mkubwa, mashekhe wote unaowaona yeye ndio nani? Ndio bwana mkubwa. Lakini leo hii unapomuona shekhe wa kata, yule shekhe wa kata ndio anawasimamia mashekhe wote katika kata ile husika. Lakini unapomuona leo shekhe wa wilaya ndio shekhe ambaye anawasimamia mashekhe wote wa wilaya, yeye ndio shekhe wao, yeye ndio kiongozi wao. Kama alivyokuwa leo shekhe wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, yani mashekhe wote yeye ndio shekhe wao, kwa maana yeye ndio kiongozi wao. Lakini naye pia ana jopo la ulama, lakini yeye ndio mkubwa katika masala yote, kwa sababu yeye ndio nani? Ndio shekhe wa mkoa. Maana yake hili nimelieleza kwa upande wa Kiislamu. Kwa upande huo mwingine maana yake bado mimi sijaujua uzuri. Inawezekana na pia kuna mfumo kama
Naamini kwamba kuna maaskofu wa mtaani.
maaskofu wa mtaani kama leo ilivyokuwa mashekhe wa mtaani. Wapo pia mashekhe wa kimtaani wapo, hatuwezi kuwakataa. Lakini ili uwe shekhe maanake uwe na vigezo maalumu. Yani kama ulivyokuwa askofu, maanake askofu nao wana vigezo vyao maalumu. Ukiwa shekhe leo hii ushekhe wako umethibitika. Na ndio maana hata leo hii katika Uislamu BAKWATA leo hii imetoa utaratibu wa kuwatambua mashekhe. Na hata mufti ametoa uelekeo leo sasa hivi wa namna gani watu wapate taaluma. Yani leo hii mtu anatakiwa ajulikane, usimikwe, kwa sababu hata katika masala ya kuozesha leo kuna vitu ambavyo maalumu. Una certificate wewe ya kuozesha, unatambulika kupitia baraza, kupitia BAKWATA, maanake wanakutambua ushehe wako. Umeona nukta muhimu. Je, huyo naye pia kama askofu anatambulika huko? Huo ndio utaratibu mzuri, ili tumtoe kwamba huyu asiwe ni shekhe wa nini, shekhe wa kimtani, au tumtoe kwamba huyu asiwe askofu wa kimtani. Leo hii kama baraza sisi Waislamu linakutambua, unatambulika, umesimikwa.
Ni nani wa kuweza kuthibitisha kwamba huyu ni mtu aliyethibitishwa kuwa askofu au kuwa shekhe, ili wewe na mimi tuweze kutambua kwamba huyu ni askofu wa mtaani na huyu ni shekhe wa mtaani?
Kwetu sisi huku mufti ndio mwenye kauli ya mwisho. Mufti ndio ana kauli ya mwisho kwa sababu ndio shekhe mkuu. Lakini mufti ana jopo lake la wanawachuoni, ana jopo la ulama. Hiyo ulama ni watu wakubwa sana, ndio watu wa fatwa. Lakini mufti yeye ndio mwenyekiti wa jopo hilo, maana yake yeye ndio anawasimika mashehe wote, kwa sababu yeye ndio anafanya nini? Anawasimamia hao. Kwa hiyo maana yake hata katika upande mwingine wa dini nyingine, maana yake atakuwepo kiongozi ambao anawasimika na kusema huyu amestahili kuwa katika nafasi hiyo.
Una nini ambacho unaweza ukazungumzia hasa kuhusiana na huu mvutano ambao unaendelea, hasa ukijadili hoja aliyoitoa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam?
Cha msingi na cha kuzingatia ndugu zanguni, kwanza tunatakiwa tutambue na kujua kwamba nini unachokisema, lakini usitoe neno baya kumwambia mwenzio. Tumekatazwa sana kutoleana maneno mabaya. Sisi tumekuwa tunapenda sana kutoleana maneno machafu. Si kitu kizuri sana kumwambia mwenzio jambo baya. Hapana, usiseme jambo baya kumwambia mwenzio. Inawezekana leo umelitoa baya hili, kesho likaja kuzuka jambo baya zaidi juu yako wewe. Hebu chunga ulimi wako. Lakini je, nukta unayoizungumza iwe na maslahi kwa umma, isiwe ikawa na tatizo kwa umma, isije ikawa unalizungumza jambo kumbe lile jambo likawa ni tatizo kubwa. Leo tukashindwa kukaa katika mfumo wa amani, tukashindwa kukaa katika mfumo wa ukweli na uhalisia. Tunahitajika sisi tuyahifadhi maneno yetu na tuyachunge. Nini unachokisema? Hilo ndio jambo kubwa sana, kwamba mimi ala niseme kitu hichi kutokana na utaratibu wa dini yangu, inanitaka mimi niseme jambo hili. Ukizingatia hayo ndugu yangu utafanikiwa. Lakini pia niseme sisi Waislamu kualikwa kwenda sehemu nyingine si jambo baya. Si jambo baya kwenda kualikwa. Leo hii nitamzungumzia hata Mazinge. Alhamdulillah, ishafikia wakati kwenye mihadhara huko, wakati huo mtu anakwenda kwenye muhadhara anakaribishwa kanisani kwenda kuleta hoja, yani anakwenda kuleta hoja kanisani. Mtazama hilo jambo kubwa. Kanisani mleteane hoja za msingi katika nini? Katika masala ya debate, masala ya watu kushindana. Si jambo baya, kwa maana watu mnatakiwa mchunge kanuni na taratibu, namna gani tunasemezana, isije ikawa tunasemezana kwa ubaya. Lakini sisi tumeelekezwa katika dini kwamba tunatakiwa tuwalinganie watu katika hikma na busara. Id'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana.
Linganieni katika dini kwa kutumia hikma, lakini pia na maneno yaliyokuwa mazuri. Usitumie maneno mabaya, usitumie kauli mbaya. Kauli mbaya yako wewe itawadhuru watu wengi sana, kwa sababu wewe ni kiongozi, wewe ni kioo cha watu, watu wanakutazama wewe. Kwa kule kutazama kwako, ukitoa jambo baya, ujue watoto watafanya watalishika, lakini ukitoa maneno mazuri ni hikma, watu watayashika na watu watayazingatia, kwa sababu wanaamini kwamba wewe ni kiongozi ambao unaongoza katika masala ya kiroho. Hakuna jambo kubwa kama kuongoza watu katika masala ya kiroho, masala ya kiimani ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa. Leo hii hakuna ubaya mkubwa ndugu yangu kama ubaya wa kiimani. Ubaya wa hatari sana. Vita ya kiimani ni vita kubwa sana, haiwezi kuzuilika. Lakini tuchunge na tuhifadhi kwamba sisi tunaelekeza watu katika masala ya kumjua Mola wao. Tuchunge na tuelekeze watu katika utaratibu uliokuwa mzuri. Na sisi katika kupambana katika masala ya dini ni masala ya jihad. Yani unapambana katika kuelekeza watu masala mazuri, unapata thawabu na unapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.